Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kwangu mimi dereva mzembe namuona ni mtu hatari kuliko jambazi wa kutumia silaha. Juzi pale tu bwana, majambazi kama wane walijaribu kutubipu pale Kisarawe. Walikuwa ni wangapi? Hata kama wangeleta madhara, wangeleta madhara kwa ile familia, wangeleta madhara kwa watu wawili au watatu. Lakini dereva mmoja ambaye anaendesha gari lenye abiria 60 akalipindua. Kwa bahati mbaya maisha ya wale abiria wote yakachukuliwa. Kwa ajali moja unasababisha vifo vya watu wangapi? 60 pamoja na wewe, si ndio? Inshallah Mungu akasaidia saidia. 30 wakasevu, 30 wanakuwa vilema wa maisha. Hawa ni watu hatari kuliko majambazi wa kutumia silaha. Kwa moto ule mliouona sasa, ndio nasema hapa kwa madereva wazembe ambao hawataki kufuata sheria, nitakuwa mkali zaidi ya pilipili. Nitakuwa mkali kuliko hata sumu ambayo inaleta madhara kwa binadamu. Maana nyie ni watu hatari kuliko majambazi wa kutumia silaha. Nilikuwa na pale Ocean Road naangalia wagonjwa ambao kwa bahati mbaya kansa zinawashika, wanatangulia mbele za haki. Ni wachache tu. Ukienda pale Ocean Road unaweza kukuta kwa siku mmoja, wawili, watatu. Sasa nilikuwa nafikiria madereva 40 kwa kuendesha mwendo kasi, kwa uzembe wenu, kama mungeleta madhara kwa siku moja hiyo, nilikuwa nahesabu hapa karibu watu 1200 wangepoteza maisha. Nyinyi ni hatari, hatari kabisa, naongea kutoka moyo, hatari kuliko ugonjwa wa kansa. Nilikuwa naangalia hata ugonjwa wa koma, wakoma wana survive. They are surviving. Lakini ajali hakuna kusurvive. Ukikata hapa, ikikata kichwa kimeondoka, ikikata mguu, damu, nini, mafigo yanaharibika, maini. Ni hatari nyie kuliko ugonjwa wa ukoma. Nilikuwa naangalia hata ugonjwa wa ukoma. Ukimwi ukipata dawa si watu wanaishi, sawa sawa. Sasa ajali unaishije? Dereva mzembe ni hatari kuliko hata ugonjwa wa ukimwi. Lakini wenzetu madaktari wanatuambia malaria inaua sana, ijapokuwa hawana rekodi nzuri. Lakini dereva mzembe ni hatari kuliko ugonjwa wa malaria. Swala hili tumedhamiria kwa kweli kupambana nalo kwa dhati, na hatutakuwa na muhari kwa mtu yeyote. Na nilikuwa naongea na rati wangu na mheshimiwa mwenyekiti wa baraza, akasema labda huu moto hawaujui. Business as usual, there is no longer a business as usual, kwamba tumezoea kufanya hivi. Na maelekezo ya kuwafungia leseni yalitoka kwangu. Ndio maana watu wamehangaika, twende kwa RPC nini na nini, wanakuta wana nini. Kwa sababu sasa afadhali wewe tukunyime, afadhali tukunyime leseni tukufungie ili hao wananchi waendelee kuishi. Lakini tukarudi tukasema inawezekana, inawezekana, japokuwa sina uhakika kwamba elimu yao ndogo. Hebu tuwaite tuwapige elimu. Baada ya kutoa elimu, sasa ni kazi ngapi? Moja. Mimi ni kamanda lakini ni mkali sana kwa dereva wangu. Na madereva wangu wao wananikimbia wengine kwa sababu ya kutoa maelekezo ya mara kwa mara. Sikubali, punguza, punguza bana. Hapo kuna watu punguza. Sitegemei mpaka niangalie kibao. Na niko salama mpaka leo kwa sababu ya kuchukua tahadhari barabarani. Ninasema kwa dhati, hili ni onyo la mwisho. Nishamwandikia CEO wa trafiki, lakini tumemuomba kwamba mrudishiwe leseni kwa kuamini kwamba mtakuwa madereva wazuri. Na moto huu, kuna watu nasikia sasa wanataka kukimbia barabara, kuacha barabara ya kuja pwani, kwamba pwani hapafai. Moto huu uko nchi nzima. We have got only one Inspector General, Afande Sirro, anatoa maelekezo nchi nzima. Sasa utakimbilia wapi? Kenya au Uganda? Provided huko nchi hii lazima utatii, hizi ni sheria za nchi, hakuna pa kukimbilia.
Wewe endelea kuendesha gari lako, basi lako barabara hii, lakini ufuate sheria. Na hapa kuna magari mengi yanapita kwa siku, RTO kama mangapi? 600.
Zaidi ya 600.
Zaidi ya 600. Mbona hapa mko 40 tu? Huwezi kufikiria kwa nini? Sio kwamba tunawachukia madereva, sio kwamba hatuwapendi, lakini wale wanaoendekeza makosa na kutomakini, kwa kweli hatutakuwa na muhari nao. Na sasa niseme hii shule inatosha. Tumekaa tumetoa shule ya kutosha. Sasa ni kazi moja. Na wasihangaike. Wewe ukishakamatwa kwa hilo jua basi unaenda kutafuta kazi nyingine. Kazi zipo nyingi. Sio lazima uwe dereva. Labda niseme kwa nini nimewahurumia. Nimefikiria sana. Ajira hii kwa punishment, kwa adhabu tuliyokuwa tunawapa, wake zenu walikuwa wanaenda kuathirika. Kipato anategemea kwa mume wake, mume wake ajira hamna. Miezi 6 imefungiwa. Kuna watoto mnawasomesha, watoto nao tungekuwa tumewaadhibu. Baba zenu, mama zenu, majirani zenu, hata vile vinyumba vidogo kama unavyo navyo vingefanya nini? Vingeathirika. Ndoto yangu na naamini itatimia muda mchache unaokuja. Nataka mtu kama akiwa kwenye basi aende, akishaingia sasa una karibu pwani, akifika pale mtu alale ajue kwamba yuko salama, usingizi maridadi. Kondakta mwambie mama umeshafika. Mimi huwa napanda sana yale mabasi.
Teremka.
Lakini yani dereva akiwa na Yesu unaona mtu anazima breki mle mle ndani. Wasi wasi, lakini nataka akifika pwani ajue yuko mahala salama. Na wote ninavyoangalia kwa nyuso zenu naona mna dhamira ya kuhakikisha kwamba tunakuwa nini? Salama.